Okay, kama ni mfuatiliaji mzuri wa taarifa za teknolojia, utakuwa unajua kwamba hivi karibuni Google wameachia Android 12 ya na waliachia kwenye launch event yao ya, kama unavyoona ni Android version ambayo inakuja na design mpya kabisa ambayo wanaita Material You ya. Sasa kwenye hii design mimi kitu ambacho nilipenda sana ni jinsi hizi clock widget zilivyokaa, yani saa ya, kama unavyoziona. Sasa mara moja nikaingia Google kusearch kama nitaweza kupata app ambayo iko dedicated kwa ajili ya Android 12, kwa sababu unajua mimi siwezi nikaweka Android 12 kwenye simu yangu kwa sababu ya limitations za Google. Okay? Sasa na app ya kwanza ambayo nilipata kwenye list yangu leo ni app inaitwa Android 12 clock. Ya kama unavyoiona hii ni app yenye interface nzuri sana na ndo app ya kwanza kwenye list yetu leo ya. Ukiingia kwenye app inakupa clock widget tatu. Ya kuna hii nyeusi, nyeupe na hiyo ambayo iko transparent ya kama unavyoona, na hapo ndo nilivyo apply kwenye home screen yangu. Unaweza ukairesize ukafanya vitu vyote ya, na kuadd moja kwa moja utaingia kwenye widget hii haitumii KWGT. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye widget pale ukachagua tu Android 12 clock, kama hapo nimechagua nyingine nyeupe ya kama unavyoona. Naweza nikai-resize nikaiweka fresh, basi ikaonekana vizuri kwenye home screen yangu ya. Ni app nzuri sana, na kama unataka customization ya Android 12 ya, na by the way kama unataka nifanye review ya Android 12 basi tupia comment yako pale ili niweze kufanya review za Android 12 ya. Hii ni operating system mpya kabisa ya kutoka Google ambao wamelaunch hivi karibuni, japokuwa bado iko kwenye beta mode au developer, kwa hiyo unaweza tukaifanyia review ya. Sasa karibu sana kwenye video yetu leo. Leo tunakwenda kuangalia app 10 bora za mwezi huu June ya. Jina langu ni Jema, usisahau kusubscribe channel yetu ya. Na app ya pili kwenye list yetu hii ni app inaitwa Wallpy. Wallpy. Okay, hivyo hivyo. Ya kama unavyoona hii ni app, hii ni wallpaper app ya. Inakuja na wallpaper nyingi sana, inakuja na categories mbalimbali ya kama unavyoona kuna abstract, emerald, anime, kuna car, vehicle, cartoons. Hizo zote ni wallpaper ambazo unaweza kuzichagua. Kwa mfano ukiingia kwenye wallpaper hapo za girls, utakutana na picha za mamodo wengi ya. Kama ni mtu ambaye unapenda kutumia wallpaper za girls au wasichana kwenye home screen yako, basi hii ni app kwa ajili yako. Ya kama unavyoona ina wallpaper nzuri sana na hakika utazipenda. Ni app inaitwa Wallpy. Link ya hizi app zote zitakuwa kwenye description, usijali, na unaweza ukazidownload direct kupitia Play Store. Ya kama unavyoona ni app nzuri sana. Ya lakini pia unaweza kupata categories mbalimbali kama latest ambao zimetoka hivi karibuni, na kama unavyoona ni category ya material. Sasa ukibonyeza wallpaper moja ikifunguka hadi resolution ya mwisho, basi moja kwa moja unaweza ukadownload na ukai-apply kwenye home screen yako. Ya na kama unavyoona mimi nilivyozi apply kwenye home screen yangu zinaonekana vizuri ya. Link ya hii app itakuwa kwenye description. Okay, tukiendelea mbele sasa. Sasa kama ni mtu wa ujenzi unakutana na material kwenye site, sasa ni ngumu kwanza kuhesabu moja moja kama simenti, mbao hizo kuzihesabu ita consume muda mwingi sana ya. Kama unavyoona kuna board hapo hivi, kuzihesabu ni ngumu sana. Sasa kuna app inaitwa Count Things. Sasa hii ni app ambayo itakusaidia kuhesabu vitu haraka haraka. Kwa mfano unaweza ukapiga picha ya kitu basi moja kwa moja alafu ukahesabu kutumia hii app. Sasa kwa mfano kwa kuwa mimi sina material yoyote ambayo naweza nikahesabu, nitatumia X. Yaani nitaandika X kwenye karatasi alafu nitajaribu kuzihesabu kutumia hii app inaitwa Count Things. Ya kwa mfano hizi hapo ni X na nitazihesabu hizo X ili kujua kama hii app iko accurate ya. Sasa ukishapiga picha moja kwa moja basi ukibonyeza hiyo alama ya tiki hapo itaanza kuhesabu muda wa kucount hizi vitu vyako ya. Ya kama unavyoona inahesabu muda, na hapa nakwambia kwamba ukitumia simu yenye 64 bits itakuwa haraka zaidi kuliko simu yenye 32 bit. Mimi natumia simu yenye 32 bit, kwa hiyo itabidi msubiri. Okay, sasa inanipa results zangu ambazo nilisema kwamba hizi X zipo 18 na ukizihesabu kweli zipo 18. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hii app ni accurate sana ya. Ya, na unaweza ukasave hii information yako baadaye hata boss akija kukuuliza material ya hesabu yako mangapi, utawaambia information na evidence mnazo zote kwa kupitia hii app ya Count Things ya. Sasa kwenye hii app inakuja na template mbalimbali, sio utatumia template moja tu kuhesabu kitu kimoja, hamna. Inakuja, unaweza ukadownload template ya keyboard kama unataka kuhesabu keyboard, coins, sarafu, unataka kuhesabu sarafu, labda una notepad, notebook unataka kuhesabu COVID vaccine, material ujenzi kama unavyoona metal, vitu mbalimbali viko hapa.
Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kujua utahitaji template gani kutumia kuhesabu vitu. Kama unavyoona na mambo mengi sana, material mengi sana, iron bars, mabomba na vitu vingine. Yaani app nzuri sana ambayo iko very useful na kushauri uweze kuitumia. Na sio kwa wajenzi tu, na hata watu ambao mtu yote tu matumizi yatakao mfaa kutumia hii app inaitwa Count Things. Yeah, na app nyingine kwenye set hii ni app inaitwa ClipDrop. Yeah. Sasa hii app ina kazi moja tu, kupiga picha kitu alafu kukicrop kile kitu, kukitolea background ya. Kwa mfano hapo mimi nimepiga picha hiyo simu, basi moja kwa moja hii app ita crop background. Itatoa background ya simu ambayo nimepigia picha, basi itabaki simu yenyewe ya. Sasa ninavyoongea hivi, kwa watu wanaojua kuedit picha, basi moja kwa moja wanajua kwamba jinsi gani hii app iko very useful. Kwa mfano mimi nimeshapiga picha hapo hiyo simu, basi mnavyoona haina background. Kwa hiyo naweza nikai-edit ninavyotaka, naweza nikaweka background nyeusi, nyeupe. Unaweza ukapiga kitu, unaweza ukapiga picha kitu chochote, kuanzia kitambulisho, vitu vyote tunaweza ukapiga picha na ikatoa background, na moja kwa moja unaweza ukaipaste picha yako kwenye kompyuta au kwenye sehemu yoyote ambayo unataka kuieditia au kwa matumizi mengine ya. Ni app nzuri sana ambayo kwa kweli iko so useful kufanya background extraction, yani kutoa background na kitu kubaki chenyewe kama object yenyewe ya. App inaitwa ClipDrop na link itakuwa ClipDrop na link itakuwa kwenye description. Okay, sasa na ukishamaliza basi moja kwa moja unaweza ukashare kwenye social media mbalimbali, na pia unaweza ukaipaste moja kwa moja kwenye laptop yako na ukaanza kuedit. Yani app ambayo iko very useful ya, nakushauri ukaicheck. Okay, na app nyingine kwenye list yetu hii ni app inaitwa Wellpaper. Kama jina lake linavyo suggest, hii ni app ambayo imetengenezwa na OnePlus. Hizi ni experimental app ambazo zinatengenezwa na OnePlus, kampuni la OnePlus, ambayo sasa hii ni app ambayo ina kazi moja tu, kutrack matumizi yako ya simu ya. Sasa hii app inakuja na wallpaper mbalimbali, zipo tatu, na hizi wallpaper kazi yake ni moja tu, kuanalyze au kufanya review ya matumizi yako ya simu ya. Sasa ukisha set hii wallpaper kwenye home screen yako moja kwa moja, basi itaanza kuangalia matumizi yako ya simu ya. Kwa mfano mimi nimeseti hapa hivi. Sasa ukibonyeza hii wallpaper moja kwa moja itakwambia hii part nyekundu ni ya entertainment na part ya blue inafanya kazi nyingine, part nyeupe ni ya games. Sasa pale utakapokuwa unazidi kutumia hivyo vitu, basi hii background labda nyekundu itazidi kukua, itazidi kuwa kubwa ya, na kukuonyesha kwamba unatumia app za entertainment sana kuliko app zingine. Hii itasaidia sana ku boost productivity. Kama unavyoona hapa kuna lifestyle na communication, kuna entertainment, information, business ya. Sasa na kama unavyoona hapa inakwambia entertainment app umetumia masaa 2, na ukiingia utapata full data. YouTube umetumia saa moja na app zingine. Kama unavyoona ni app nzuri sana ambayo kikweli imetokea kuipenda, na haina wallpaper moja, tunakuja na wallpaper nyingine ya inakuwa kama ya maziwa fulani hivi, sijui hiyo rangi, kwa hiyo itanisaidia ya. Sasa ukishaweka kwenye wallpaper yako au kwenye home screen yako, basi hivyo ndio inavyoonekana ya. Na kuna hii nyingine ya link ambayo kadri utakapokuwa unazidi kutumia, basi hizo link ndio zitakuwa zinazidi kuwa kubwa. Yani concept nzuri sana ambayo mimi mwenyewe naikubali ya. Okay, na app nyingine kwenye set hii ni app inaitwa Color Grab. Ya, kama jina la app linavyo suggest, hii ni app ambayo itakusaidia sasa kuextract kodi za rangi kwenye picha yoyote. Unaweza ukapiga picha basi moja kwa moja unaweza ku extract code. Ninavyosema ku extract code za rangi, nadhani ma editors wanajua. Unaweza kuwa umepiga picha bahati mbaya afu haujui rangi ya kitu ambacho kiko kwenye picha, afu unataka kuapply kwenye picha nyingine ya, basi moja kwa moja unaweza ukatumia hii app ambayo itakupa exact code ya hiyo rangi. Kwa mfano hapa nimeupload picha, naweza nikaselect rangi yoyote hapo na itaniambia code ya hiyo rangi. Kwa hiyo nikienda kule kwenye editor naweza nika edit na nikaweka hiyo rangi. Sasa unaweza ukaselect rangi yoyote na hata unaweza ukatumia kamera. Kwa mfano hapo namulika kwenye kamera kwenye deski langu, naweza nikaangalia rangi mbalimbali, kuna black, kuna dark blue, kuna orange, rangi ya varnish kwenye meza. Yani app nzuri sana ambayo itakusaidia kujua rangi ya. Na app nyingine kwenye set hii ni app inaitwa Time Rise. Ya, kama unavyoona hii ni app ambayo itakusaidia sasa wewe kupenda kuangalia stopwatch ya. Kama unataka kufanya kitu basi moja kwa moja ukiingia kwenye hii app unaweza ukaset sekunde alafu kapiga okay, Sasa ukitaka ianze kuhesabu kama stopwatch, utageuza simu yako ya. Sasa ukishageuza moja kwa moja itaanza kuhesabu, na kama unavyoona inakupa visualization moja nzuri sana ya, inaonyesha kama kitu kinajaa fulani hivi ya. Kama ushaona hourglass, okay. Huwa ni hourglass au ni sand hourglass? Sand hourglass. Okay. Nadhani nitagoogle hiyo kitu hiyo. Yeah. Na app nyingine kwa set hii ni app inaitwa Tick Tick. Sasa hii ni app ambayo itakusaidia wewe kuarrange kazi zako vizuri, task to do na vitu vingine, kuanzia notes na vitu vingine. Kama unavyoona ukiingia itakwambia usign in, lakini unaweza ukaskip na ukaja kusign in baadaye ili kutunza notes zako ya. Sasa unaweza uka create notes hapa hivi kwa kutumia hii app, na kama unavyoona inakuja na features nyingi sana ya. Unaweza uka create notes hapa hivi ya. Kwa mfano mimi hapa na tengeneza notes hapa, going to class tomorrow. Sasa hapa hii app ita analyze hilo neno tomorrow na moja kwa moja italiweka kwenye kalenda ili kukukumbusha kwamba kesho una kitu unataka kufanya, na itakutumia hata notification kabisa kwa kutumia tu keyword ambazo zipo kwenye notes ya. Yeah. Lakini hii app pia inakuja na kalenda kama nilivyokuambia, ile neno tomorrow basi moja kwa moja utaikuta limekuwa automatically added kwenye kalenda ya. Lakini pia app inakuja na settings mbalimbali. Kwa mfano tukiingia kwenye appearance hapo unaweza kubadilisha theme ya app, unaweza kuweka pink, green, yellow, blue, ni wewe tu. Ya, ni app nzuri sana ambayo nakushauri uicheki, link itakuwa kwa description. Kama wewe ni fan na upendi hizi note taking app za kwenye simu ambazo zimekuja na simu ya. Okay, na app nyingine kwa set hii ni app inaitwa Watomatic. Sasa hii ni app ambayo itakuwa na uwezo wa kutuma message zako automatic, yani zina reply automatic kwenye WhatsApp na Facebook ya. Sasa ukisha set hii app na ukaset message ambayo inatakiwa hii auto reply pale utakapotumia message ya, basi moja kwa moja hii app itakuwa na uwezo wa kujibu. Kwa mfano hapo mimi nimemtumia mtu, nimejitumia text hapa oi. Sasa moja kwa moja hii app ime auto reply kama unavyoona imesema I'm at work, try later ya. Sasa hii ni message ambayo nilikuwa nishaiandika, kwa hiyo moja kwa moja hii app pale utakapokuwa umekuwa busy, basi moja kwa moja itaweza kutuma message kwa auto reply. Ya, kitu kimoja ambacho kinaniuzi kwenye hii app ni kwamba bado inakuja na link pale nakwambia sent using afu link hapo chini. Kwa hiyo hiyo ndio kitu kimoja tu ambacho kinaniboa kwenye hii app ya WhatsApp ya Watomatic ya. Sasa na app ya mwisho kwa list yetu hii ni app inaitwa Clubhouse. Eh bwana, hii ni app ambayo ilikuwa popular sana kwenye iOS. Sasa hivi naona imeletwa Android na nadhani itakuwa ni app kubwa sana eh. Sasa hii app ina kazi moja tu. Ukishaingia kwenye hii app moja kwa moja unaweza ukapata list za conversation mbalimbali. Sasa ukialikwa kwenye hizo conversation unaweza ukaingia na wewe ukaanza kuchangia mawazo na vitu vingine ya. Ni app nzuri sana ambayo kiukweli imenishinda kwa sababu wamesema mpaka wani invite kwenye hizo conversation. Kwa hiyo ndo nipo nasubiria na mimi wani invite niweze kuchangia maneno yangu. Eh bana, jina langu ni Jmax, unaangalia Maxtech TV. Usisahau kusubscribe channel yetu ya, na pia usisahau kutupia like ili kuipaisha hii video. Okay, tutakutana kwa video nyingine. Okay, hivi huwa ni hourglass au sand hourglass? Sand hourglass. Okay, tutaigoogle hiyo kitu.